Na zinavunjika katika jina la Yesu. Namba 3, neno kutoa inamleta Mungu katika maisha yako, inamleta Mungu, na Mungu akikutembelea lazima atakubariki, lazima atakuinua, lazima atakufungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nuhu baada ya gharika akajenga madhabahu ya Mungu, kisha akatoa sadaka, na ile sadaka yake ikaenda mpaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kwanza kuipokea sadaka ya Nuhu ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Wakati unatoa matoleo yote kwa ajili ya Mungu, mhusika wa kwanza kupokea haya matoleo yako ni Mungu mwenyewe. Mhusika wa pili huwa ni mtumishi wa Mungu, lakini anapokea kwa niaba ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitabu cha Kutoka chapter 25. Mungu akamwambia Musa, waambie watoe sadaka yangu. Mungu alimwambia Musa, waambie watoe sadaka yangu. Lakini Musa ndiye alipokea, lakini ilikuwa ni sadaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kutoka chapter
25 from verse 1.
Maandiko yanasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, nitatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba.
Asante, wachia tu hapo. Sadaka ya Nuhu ilienda moja kwa moja kwa Mungu, na Mungu akamwambia